Katika maisha yako.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Asante kwa Mungu kwa ibada hii, na ilikuwa kipindi cha matoleo kama ilivyo ada, tunatoa maelekezo kila mmoja kuiombea ibada na kufanya maandalizi ya kushiriki sehemu zote za ibada ikiwemo utoaji. Na baada ya kutoa unapewa fursa ya kuzinenea sadaka ambazo unakuwa umetoa. Kwa leo tuna sadaka sehemu tatu. Awamu ya kwanza na ya pili tumetoa asubuhi, hii sehemu ya kwanza ambayo ni sadaka ya ibada sambamba na mafungu ya 10 na shukrani. Sadaka ya ujenzi itatolewa kwa baadaye nitakapokuwa nimekaribisha kamati husika. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa utumishi huu. Muda wakati mimi naomba na wewe tafadhali zinenee sadaka ambazo umeweza kumtolea Bwana ili Bwana aweze kukumbuka. Tuombe. Baba Mungu, chukua nafasi kushukuru kwa ajili ya upendo wako na baraka zako za ajabu. Wewe yule jana na leo na hata milele. Bwana, tuseme nini? Kwa kuwa wewe ndiye unayetupa nguvu na kutufanikisha katika kila liwalo. Ndio maana tunarudisha sehemu ya mapato ambayo umetupatia kuonyesha shukrani na moyo wa dhati, wakati huo kuendelea kuhitaji msaada wako, maana ulimwenguni hapa Bwana iko dhana ya mafanikio lazima kujihusisha na nguvu za giza, lakini sisi Bwana lazima tukutegemee wewe, hatuwezi kutegemea kitu kingine chochote. Ndio maana Zaburi 27 inasema hawa wanataja nguvu za giza, hawa wanataja sijui ndagu na nini, sisi tunalitaja jina lako Bwana. Naomba baraka zako, naomba ushindi wako kwa ajili ya matoleo haya na wote walionyoosha mikono yao. Mungu kawakumbuke, ukawatetee katika kila liwalo, ili waendelee kufanikiwa maradufu kwa ajili ya mahitaji yao ya kimsingi, pia kuendelea kukutumikia kwa mali zao kupitia matoleo ya namna mbalimbali. Haya machache tumeomba tukijua kufanya zaidi haya ni katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen.
Nataka nisikie kanisa tunaimba kwa pamoja. Tuimbe kanisa kwa pamoja. Moto tunawasha moto. Moto ni damu ya Yesu. Moto tunawasha moto. Haleluya, moto unawaka kanisa. Moto. Moto
Shamba na pamoja na mafundi. Zaidi ya hayo, kanisa Bwana wao tumesema washiriki, e Bwana, habari ya upauaji tunayaweza yote katika kutia nguvu. Fungua milango, ondoa chuma ulete na mifuko iliyotoboka na ishona, iwe magonjwa au chochote, nia nafsi zao na shauku yao iwe kutumikia, maana hautawacha kupitia matoleo haya ya ujenzi wa kuishi nyumba ya mchungaji katika kanisa letu la EAGT Katuba. Haya machache tumeomba katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Bado nakumbusha, endelea kuomba sana kwa ajili ya Mwanzo 26:18, visima vile vilivyochimbwa wakati wa Ibrahimu Wafilisiti walivifukia, lakini Isaka kwa msaada wa Mungu akavifukua vikatoa maji tena. Sema amen. Lakini pia usiache kuomba kwa ajili ya Ayubu 14:7-9 kwamba mti uliokatwa unachipuka tena na kutoa matunda. Sema amen. Lakini Yeremia 18:1-4, usiache kuomba. Chombo kilichoharibiwa kinatengamaa na kinafaa tena. Sema amina. Lakini tulisoma pia Yoeli 2:25, yaliyoibiwa, yaliyoliwa na palale na madubadu na nzige yanarejeshwa, iwe kwako, iwe kikanisa, iwe juu ya nchi yetu, iwe bara letu la Afrika, iwe ulimwengu, kila kitu Bwana afanye na kuzidi. Sema amina. Majuma matatu nyuma tulikuwa na somo linalosema namna ya kumwabudu Mungu kwa usahihi. Tulizungumza mambo mengi sana, lakini kuna jambo ambalo Roho Mtakatifu amenikumbusha nilizungumze. Wewe ambaye ulikuwepo, tuliangalia, lazima uje nyumbani mwa Mungu kwa staha, ukijua unakuja kukutana na Mungu. Hata kama upo kwenye stress ya aje, tulielekezana mengi na shukuru wengi wanaendelea kuniuliza, nami nawaelekeza kadiri ya mambo ambayo Roho Mtakatifu amenipa. Lakini kuna jambo napoingia somo la leo, niliingia kanisa moja, nilishangaa, wameandika moja, zima simu yako; mbili, wizi umezidi, usichukue kitu ambacho sio cha kwako kanisani. Tena waliandika hivyo kwamba wizi umezidi kanisani, usichukue kitu ambacho sio. Sasa wakati napitia hapa, Roho Mtakatifu amenikumbusha hapa ni mahala patakatifu, tafadhali usichukue kitu ambacho sio cha kwako. Mwingine hana Biblia, chukua Biblia. Wizi ni wizi. Eti si neno la Mungu. Hamna. Usichukue kitu, hiyo ni laana. Hiyo ndio ni kabisa lazima. Na kama ulishawahi kufanya hivyo, toba ni ya lazima. Nyumbani mwa Mungu watu wanatakiwa akijisahau atangaziwe. Tu mmoja kanisa moja pale Dar es Salaam, nini na nini nini, akasema la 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 la, wewe ya jambo. Walikuwa kwenye mkesha wa mwaka mpya, akasema basi siku ya ibada akatangaza, jamani, ambaye alisahau kitu chochote awaone mashemasi. Alienda akakuta wallet yake, mwingine alisahau simu, hela iko vile vile. Naomba hili, natoa tahadhari, usichukue kitu ambacho sio mali yako nyumbani mwa Mungu, hata kwingine kokote. Na watu wote waseme amen. Amen. Ndugu zangu, somo lililopita namna ya kumwabudu Mungu kwa usahihi. Kuna swali Endelea kuniuliza, nitakuelekeza. Roho Mtakatifu yupo, neno la Mungu lipo, na mimi mtumishi wa Mungu na mtumishi wenu nipo kwa ajili ya kuelekeza, ili usije nyumbani mwa Mungu kwa hasara na usitoke namna ulivyoingia. Na watu wote waseme amen. Sasa leo nizungumze pia namna ya kufanya mambo ya Mungu mtakayoyaelekeza hapa kwa usahihi, sio swala la kuabudu tu. Naomba hili, nimesikia msukumo wa Roho Mtakatifu sana. Kama ambavyo nyumbani mwa Mungu mambo hayapasi kwenda zigizaga, hapana. Maandiko makuu, japo nitapita maandiko mengi na nitakutoa kwa wakati, nisome Waamuzi. Some Waamuzi, leta ufahamu wako huku. Walimu wa CWA mnakaa na CWA wenzenu pale, na wengine naomba tulivu na kumakinika, hadi hili somo ni muhimu sana. Moyo wangu ulifurahi nilipopata maelekezo ya kuzungumzia hili. Nimesema Waamuzi sura ya mwisho mstari wa 25. Sura ya mwisho mstari wa 25. Hautasoma mstari sura moja Agano Jipya, nitakuwa na maelezo rafiki sana mazuri yanayovutia ya kusaidia usifanye mambo ya Mungu ovyo ovyo, hapana. Kitabu cha Waamuzi 21 mstari wa 25 nasema hivi: siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli, kila mtu alifanya yaliyokuwa ni mema machoni pake mwenyewe. Naomba andiko turudie kwa pamoja. Hebu sema siku hizo, ongeza sauti, sema siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli, kila mtu alifanya yaliyokuwa ni mema machoni pake. Hebu twende Agano Jipya, walau kitabu kimoja kati ya vingi vinavyozungumzia tasnia au topiki hii. Fungua Wakorinto wa kwanza. Asante kwa usikivu. Ninaiona neema ya Mungu katikati yetu. Mungu ameahidi tunapokutanika na yeye anakuwa katikati yetu. Naomba nisome 14:40. 14:40 Korinto ya kwanza. Naona watu wengi wanangoja kusikia na kusoma nini kiko hapo. Sikia, nasema lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Naomba turudie tena, sema lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Naomba unisikilize sasa. Takwenda haraka lakini kwa weledi. Fungua ufahamu wako ili tuwe na vikao, mojawapo kikao cha wamama, lakini kikao cha kamati ya uzinduzi wa upandaji wa kanisa kule Semulo Migazini. Naona mapumziko jioni tunakutana tena. Kuabudu si maisha yetu, wala sio kero, ni swala la maisha tu. Tungetamani tuwe nyumbani mwa Mungu, tunaimba, tunasoma neno hivyo tu, na haya maisha ndio tutakayoishi katika uzima wa milele. Sema amen. Ndugu zangu, narudia tena, kuna namna ya kumwabudu Mungu tunapokuwa nyumbani mwa Mungu. Tulielekezana, ni mahali maalum tunakuja kukutana na Mungu kwa namna ya kipekee. Tunakuwa na uimbaji, tunakuwa na matoleo, tunakuwa na neno la Mungu, tunakuwa na maombi na maombezi na mambo mengine yote ambayo tulielekezana. Na usikose kuniuliza kwa kukumbusha. Lakini pia kuna mambo ambayo kwa uchache niyazungumze, yana namna yake ya kuyafanya yanayomhusu Mungu. Unaponunua gari, unaponunua pikipiki, unaponunua chombo chochote, nisikilize, kuna kitabu cha maelekezo namna ya kutumia huo mtambo. Huwa wanaita manual book.
Kuna maelekezo, pikipiki service, sijui hiki na hiki, kama ni nini, iko hivyo. Itoshe kusema hivi, hata nyumbani mwa Mungu kuna mama buku ambao niliwaelezea taratibu za namna ya kuja kumwabudu Mungu. Njoo ukiwa na nia njema. Wale wengine sijui wachawi, sijui maajenti, eti wanakuja kuabudu kwa ajili ya kudhuru ibada, watadhurika wao. Sema amen. Lakini kuna mambo muhimu ambayo nataka nizungumze, kama matatu manne kati ya mengi. Ninyi ni wasomaji wa Biblia. Moja, sikia nikueleze, Mungu unapaswa kumfurahia. Nisome andiko hili haraka haraka, najua mnalielewa vizuri. Zaburi ya 104 kuwakilisha maandiko mengine, mstari wa 34 unasema, kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake, mimi nitamfurahia Bwana. Mimi nitamfurahia Bwana. Ukienda hapo mbele 19:3 Mithali, 19:3 Mithali, hili neno la Mungu kabisa. 19:3 nasema, upumbavu wa mtu humpotosha njia zake, na moyo wake hununa juu ya Bwana. Hili liko mazima, halihitaji upembuzi yakinifu, sijui ni kuchanganya. Kuna watu yani Mungu kwao sijui ni kero, kwamba sijui yupo au yani, naomba mfurahie Mungu, yatoshe kutamka hilo. Huyu anasema moyo wake unanuna juu ya Mungu. Tunasema kama Mungu yupo, kwa nini napata shida namna hii? Hiyo sio swala lako. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Biblia inasema ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu ya namna mbalimbali. Mtu mmoja juzi alinishangaza. Akasema, unajua Tanzania tuliyoyapitia yani namna hii, wewe nikasema wewe hukusikia wanasema wacha mvua inyeshe ili tujue wapi panavuja ili tuwezeke. Kuna mambo mengine yanakuja, saa ingine taifa tunakuwa tumejisahau. Mara kadhaa nimesema kuiombea nchi yetu, usiache. Yamkini hayo ambayo unakutana nayo. Ndiyo maana siku moja nimewaeleza, ukisoma 16:25 Matendo ya Mitume, Paulo na Sila wamepigwa, damu inavuja, wametupwa, wamevuliwa nguo, wametupwa gerezani, lakini mioyo yao haikununa juu ya Bwana. Biblia inasema walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za furaha. Kama kuna magumu unayopitia, chunguza. Kama ni dhambi, tubu, vinginevyo huwezi kujua. Dhahabu inapimwa na kusafishwa kwa moto. Lazima saa ingine upitie hayo ili Mungu akuinue kiuchumi. Wewe tunataka uchumi unaenda tu umenyooka kama miale ya jua. Nani alikueleza? Watu wanataka afya, wanataka nini? La, kuna wakati yanakuja hayo na kushauri moyo wako usinune juu ya Bwana. Biblia inasema katika mambo hayo yote Ayubu hakuwaza hakumwazia Mungu pumbavu, wala hakufanya dhambi. Yalikuwa ni magumu. Usimwazie Mungu kwa pumbavu. Haijalishi ndoa yako, watoto wako, mifumo haisomani. Kuna wakati mimi nawaombea watoto wangu kwa nguvu zote. Ulikuwa mwezi wa ngapi ule? Kadhaa, nimeweka na kalenda. Kijana wangu Thomas akaja anasema, baba, naamua kuokoka, niongoze sala toba. Sasa hapa nikaona muziki huu. Huyu ni mimi ni mchungaji wake, lakini ni mwanangu, na mwongozeje sala ya toba? Nikasema okay, hebu nivue ubaba nibaki mchungaji, ingawa ni ngumu. Hatujamaliza, mchungaji Mbalazi ameingia. Nikasema mpango wa Mungu.
Tukamwongoza sala ya toba. Jana ananitumia message, mzee, nimebatizwa Arusha, nimebatizwa na Askofu Mwizarubi. Yaani tamka, yani watoto gani haya? Hapa sina mtoto hapa. Naomba tafadhali furahie Bwana. Sijui nimeeleweka hapa. Na mambo mengine kadha wa kadha. Iwe kazi ya Bwana, nitazungumzia hapa mwisho. Moyo wako usinune juu ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sauti yangu inatosha, labda wakati wanarekebisha, leta ufahamu wako huku. Ujue hilo na kuelekeza. Na tumekuwa na somo linaloelezea namna ya kumwabudu Mungu kwa usahihi. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo Mungu amenipa ujue namna ya kuyafanya. Katika kila liwalo mfurahie Bwana. Moyo wako usinune juu ya Bwana kwa vyovyote, hata kama ni magumu yanakukuta. Watu wote waseme amen. Lakini nije habari ya neno la Mungu, habari ya neno la kuna watu ndugu zanguni, samahani kidogo, another mic please. Hii nitairekebisha baadaye labda. Asante. Nimerudia. Naomba mimi ndugu yangu ndugu na furaha kumhusu Mungu. Na hata mambo yatokea aje, dishi haliwezi kuyumba. Sasa Mungu amenipa, mfurahie Bwana katika yote unayokutana nayo, na moyo wako usije ukanuna juu ya Bwana. Namba 2, neno la Mungu. Yako maandiko mengi, lakini niende kwa wepesi ili tuingie kwenye vikao mahususi kabisa. Jioni tena tukutane. Yeremia, neno la Mungu, neno la Mungu. Nisome Yeremia ile sura ya 6 mstari wa 10b ili twende vizuri. Biblia inasema Yeremia 6:10b, tazama neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawalifurahii. Twende 15-16, Yeremia hiyo. Kuna mambo Roho Mtakatifu anashughulika kwako, ukiyafanya haya kuna kitu kinatokea. Yeremia 15:16 inasema, maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. Unajua kitu kama unakifurahia. Siku moja nikawa naongea na mtu mmoja, nikakamata Biblia yake namna hii, nikaangalia, nikasoma tarehe aliyonunua, na ninaagiza siku umenunua Biblia au umepata Biblia, andika tarehe, alafu usiache kuandika namba za simu. Kuna Biblia saa nyingine hatujui ni ya nani, wewe unasema walishaniibia, kumbe ipo. Nilishapoteza, kumbe ipo. Nikashangaa ina miaka 17 Biblia bado mpya. Anasomaga Biblia huyo. Acheni mambo ya namna hiyo. Sisemi sasa uiharibu ichoke. Sijasema hivyo. 15. Mimi Biblia miaka 3 4 nanunua ingine. Na hakuna peji ambayo sijaifunua. Hapa anasema neno la Mungu limekuwa kero, limekuwa kichefuchefu, limekuwa walifurahi. Wewe namna unavyolipa kipaumbele neno la Mungu, ni Biblia ndiyo ishara. Wewe unamalizaje masaa 18 hujasoma Biblia?
Nishawafundisha na nitarudia kufundisha faida za neno la Mungu. Hawalifurahii. Lakini hapa Yeremia anasema neno ni shangwe ya moyo wake. Mimi ndugu, mifumo inasomana haisomani sana chini sura 5. Ndio maana vinavyokwambia tangu Januari niko kitabu cha Ezekieli na nataka nikazane mpaka mwezi wa 3 tunapomaliza tarehe 30 niwe niko Ufunuo, nianze tena. Ni maisha yangu neno la Mungu. Yaani nakwambia ni maisha yangu. Bila hivyo tusingeonana leo. Bila hivyo yaliyo mbele yangu sitoyaweza. Unavyoona hivi vita vyangu sio vita vyako, lakini namwamini Mungu. Na kumwamini Mungu kuna namna ya wewe kuwa salama, namna ya wewe kufanikiwa. Biblia inasema kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari usiku na mchana, angalia kutenda sawa sawa na yote yaliyoandikwa, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Hata iwe uchumi, sio masuala ya usimesomea uchumi, si ni ndugu, hapana. Moja kwa njia za kufanikiwa, iwe kielimu, iwe nini, ndugu yangu, ni neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu anaagiza lifurahie neno, yaani soma kama vile nishakwambia neno la Mungu, Biblia neno la Mungu. Huwezi ukawa umepikiwa chakula kizuri kinanukia, kila kitu kiko pale, alafu huko tu utafikiri wamekuandalia ugali wa muhogo na mlenda. Maana ugali wa muhogo au lowe inataka uchu, vitu vya nyama choma. Wewe ugali wa lowe wa kupigie mlenda, yaani kwa vote utasema basi bwana, basi. Lakini furahia neno la Mungu, lisiwe machukizo wala kero kwako, ndiyo maisha yako. Hiyo ni namba 2. Nije namba 3, namna ya kutumika kwa lolote. Zaburi 100 mstari wa 2. Nayaleta kwako kabisa, Roho Mtakatifu akusaidie. Bwana labda ameona watu hawamfurahii Mungu, wananuna nuna tu, watu walifurahii neno lake. Malizeje masaa kadhaa na unafanya unavyotaka? Hamna. Uliza Biblia imesema nini juu ya hili. Zaburi 100 mstari wa 2, mtumikieni Bwana kwa furaha. Tumika kwa furaha, yaani nasema furaha. Hey. Miaka ile mimi nakumbuka mtu kachelewa kanisani anakimbia. Niliwaeleza juzi wakati tunaabudu pale Kashato na mzee Mwanandenje, tulikuwa na mshirika anatoka Magamba na waya. Tumika kwa furaha. Kuna sehemu hata kuimba inasema mwimbieni Bwana kwa furaha. Mimi naimba, tunapiga makofi tena. Yuko. Akiona mzee wa kanisa mchungaji anamtazama, ndio anachangamka kidogo. Imbeni kwa furaha. Hata kama una cheo si cheo gani kikubwa, tukija mbele za Mungu, niliwaambia Daudi alikuwa mfalme, lakini alimwimbia Mungu. Tumika kwa furaha. Tumika kwa furaha. Utumishi nishaambia ni kufanya chochote ambacho Mungu amesema ufanye, iwe sadaka, iwe mafungu ya kumi, iwe kuomba. Sio unaamka usiku kuomba, usingizi mtamu, ngoja niombage. Yaani ndugu, hamna. Kwa hiyo naomba mtumikie Mungu kwa furaha. Ndio maana mishango imezidi, mishango itatua.
Ulisaga michango inaua. Ulishasikia wewe una 100,000 ukasema usipotoa 1,000,000 sio Kalangurukuru, sio Segerea Dar es Salaam, Guantanamo Cuba. Ushasikia tunasema hivi? Ushasikia tunasema hivi? Na huwa nazungumza hata wamama na ombeni. Changeni vikao vya kina mama sibaki sina hela, wabarikiwe na hela. Tunasema amen, uko kule. Shiriki. Unapobaki Mungu anajua huna, atakufanikisha. Walau kushiriki kwako pale ni utumishi. Mungu atafungua milango nawe utapata. Sema amen. Sema amen. Tuzungumzie kuabudu, tulizungumzia majuzi. Kuabudu, Zaburi ya 122 mstari wa kwanza. Biblia inasema nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Mungu. Watu wanasema yani jamani, Jumatatu huyo ni mwanakwaya. Jumanne ni mwana CGM. Jumatano ibada. Alhamisi sijui ni akina mama. Sijui hapana kuabudu, hapana. Basi ngoja niendage tu. Fanya kwa yani ndio maana ukiwa hapa ukiwa mnyonge unapishana na gari la mshahara. Zamani walikuwa wanasema kuna baraka unazikosa. Kuna siku nimefundisha hapa, Israeli waliambiwa kusifu tu, maadui walipigwa kipigo cha mbwa mwizi. Walipigwa kipigo cha mbwa aliyekuomba mboga mgeni rasmi, pigwa. Kuimba tu. Wewe una shida, unakaa tu umenuna. Changamka, wakati wa sifa kuna kitu kinatokea. Ibadani hatupasi kwenda mtu amejisumaza kama sijui nini. Wanasemaga sijui nini. Changamka. Hata upo kwenye mapito magumu, changamka. Njoo nyumbani mwa Mungu kwa furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini chochote unachokifanya, nakuongezea andiko hili lingine, fanya kwa moyo kama kwa Bwana wala si kwa mwanadamu. Andika Kolosai 3:27. Inasema lolote mlifanyalo mlifanye kwa moyo kama kwa Bwana wala si kwa mwanadamu. Fanya kwa moyo tafadhali. Ni kweli mimi nimetangaza habari ya operation ya ukamilishaji wa mwendelezo wa upandaji wa kanisa Katuma, lakini ni Bwana. Fanya kama kwa Bwana. Fanya lolote mfanyalo. Katika Mathayo nasema hata utoaji kwamba usifanye kitu ili uonekane mbele za watu. Fanya kama kwa Bwana. Mtu mmoja anasema, mchungaji, nimechangia hizi bati bando tatu, naomba Jumapili utangaze kwamba mimi ndio niliyechangia. Wewe mgonjwa nini wewe? Hiyo biashara mimi sifanyi. Hapana. Hata kama ikijulikana ni kwa unyenyekevu. Mimi ndio nilifanya. Nadhani bila mchango wangu mchungaji ile gari angekuwa anaendesha. Siku hili tu anajidaidai. Hey, we ndugu. Fanya kama kwa unanielewa? Jamani, hili ni neno Mungu amenipa. Tujue namna ya kuabudu, tujue Mungu hatupaswi kununa, tumfurahie. Lakini neno lake tulifurahie, tutumike kwa furaha, tuje nyumbani mwake kwa furaha. Lakini lolote unalolifanya, lifanye kama kwa Bwana wala si kwa mwanadamu. Andika Korinto ya kwanza 10:31. Fanya kwa utukufu wa Mungu. Anasema iwe ni kula, iwe ni kufanyeje, lolote lile, lengo Mungu kutukuzwa, sio utukufu uchukue wewe. Nilikwambia mimi Chache pale Temeke, akaja mtu mmoja anapiga gitaa, mwanzia kupiga gitaa, akapiga hivi, nakumbuka mpaka leo. Alafu akalaza huku, akapigia huku, hii naona kwa macho. Akamaliza hapa, akashika hivi, akapiga na maneno na akosei watu, hela hizo alikuruka na namna hii. Kasema wakati ule hata TV zilikuwa mna, tukasema hili dishi lishayeyuka. Maana ni miaka 80, miaka ya 83 hiyo 84. Hata kama utapiga keyboard namna gani, iwe kwa utukufu wa Mungu. Hata kama utahubiri miujiza itokee, iwe kwa utukufu wa Mungu. Lolote, usichukue utukufu wewe. Sinaeleweka katika haya. Lolote iwe kwa utukufu wa Mungu. Hiki ninachokifanya, Mungu anatukuzwa au naliaibisha jina la Bwana. Hiyo itakusaidia sana. Ngapi hiyo? Kwa ubora. Andika kwa ubora. Andika moja kati ya mengi, alafu tumalizie hapo. Kwa ubora, nisikilize hapo, kwa ubora. Korinto ya kwanza hiyo. Korinto ya kwanza. Korinto ya kwanza, naomba nisome sura ya 3 mstari mmoja tu kama si miwili, 13 na 14. Maana siku ile, Korinto ya kwanza 3:13 inasema, maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoifanya au aliyoijenga ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara. Naomba hii ikae vizuri. Kati tunafanya vitu ovyo ovyo. Tunamshukuru Mungu, hii ni masika, vumbi hamna. Hakuna mtu anasafisha, anafagia fagia humu, fagia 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 fagia. Ush. Mimi napita nikifanya hivi kwenye vumbi. Nataka nikuzungumzie kwa ubora. Sehemu nyingine mimi nasema nitaimba kwa akili, nitaimba kwa roho pia. Kwa ubora. Hapana saba saba. Zaburi nasema imbeni kwa akili. Mtu anaimba alikoanzia hujui, alikomalizia hujui. Hata akili ya kawaida unajua nawasilisha nini hapa. Na nimeshawaambia idara ya CWA, njoni mchukue hela ule wimbo mkaurekebishe, ni mzuri kule mwanzo. Lakini pale kwa kusema dada yangu nene na kanisani siendi. Maana unataka watu wa reactive kanisani wasije. Lakini angesema mai, baba hayupo, mama hayupo, na dada nani, ngoja nijiandae hata kanisani mai. Si hapo ndo sawa. Na kanisani siendi. Why? Hata kama jamani, hata ninyi nyimbo zenu, kuna nyimbo zinaimbwa mnafanya vizuri na wakubali na nawaombea. Lakini mwimbaji mmoja anaimba, hapa nilipo si kwa uwezo wangu, bali ni kwa neema na utukufu wa nani. Unaona yani maneno yanavyoyapangilia. Hata kuhubiri mwingine ni kufoka tu alikoanzia, alikuwa juzi mimi Nashukuru Mungu. Pasaka tu nimepata mialiko makanisa kadhaa. Sio siri, mimi nahubiri mimi. Acha dharau. Mimi nafundisha bwana kwa ubora. Amen. Askofu wa Sumbawanga nani yule? Yule mwenye kitabu. Baba, ile kanisa wamesema mwinjilisti yule aliyehubiri Mathayo aje. Sasa mzee, wewe leo tarehe ngapi? Mwezi wa Pasaka ni tarehe 5. Mbona ni karibu sana baba? Mikutano Mkole wanasema yani mwaka usipokuja na urafiki unaisha. Tunaenda Kala kule ziwani, tunaenda Nyashi, tunaenda wapi huko, wapi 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 wapi, Kashaguru kule ziwani, unapiga injili. Naomba kazi ya Mungu fanya kwa weledi. Biblia inasema hivi 1:31 Mwanzo, baada ya uumbaji, yeye mwenyewe Mungu akaona, atazama kila alichokifanya ni chema sana. Nilikuwa na kijana wangu Kaptoni Vitalis. Mimi hata shambani niko tayari nishindie matuta 10 ila nilime kwa weledi. Wewe unalima lima tu mpaka unasema juu ya tuta. Mimi hapana. Mbele akaniambia, wewe mzee wewe, kwani anakuja kukagua nani? Nikasema hakuna. Hata kama kuja kunisaidia si nenda. Nalima kama kupalia na palilia kweli. Si mnanielewa? Jitahidi kufanya vitu kwa weledi. Kazi ya Mungu. Kwa nini nitafundisha siku nyingine? Kila unachokifanya siku ya mwisho kitapimwa. Ulivyoomba, ulivyofunga, ulivyoimba, ulivyotoa, ulivyoabudu, ubora wa maisha yako ya uzima milele itategemea namna ulivyofanya kazi ya Mungu kwa ubora. Huko nyuma tulizungumza kwa utukufu wa Mungu, kama kwa Bwana, si unabeba utukufu wewe. Kwa hiyo pointi hii naomba ishike, maana kazi ya kila mtu itapita kwenye vipimo. Ulichungaje, uliombaje, ulifanyeje? Na wasii sio mbinguni. Unafika unaona mshirika mwenzio taji hiyo. Biblia inasema wengine watang'aa kama mwangaza wa anga, wengine ni kama kibatari kinaishiwa mafuta. Sasa ni kazi nayo. Nani alikukataza usifanye kazi ya Mungu? Na nani alikukataza usifanye kwa weledi? Mungu ni Mungu wa kanuni. Naomba ili tujue watu wa Mungu, tusilaumiane mwisho wa siku, mlitufundisha tu sijui na nini, mbona mengine. Haya ndiyo Mungu aliyonielekeza. Mwisho, fanya kwa bidii. Andika Yeremia 48:17. Alaaniwe afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Nimeishia hapo kwa leo. Fanya. Habari ya utoaji, Biblia inasema Mungu anampenda atoaye kwa furaha. Mwingine unakuta juzi, andika hiyo 48:17 Yeremia, lakini unaweza ukaandika 8:17 pia Mithali, na wapenda wale wanipenda na wale wanitafutao kwa bidii, watumikao kwa bidii, wanaomba kwa bidii, funga kwa bidii. Mwingine kufunga mtihani kwake, we hautakufa. Ungekuwa wa kwanza kwamba watu wanakula. Sasa leo funga, sema mwe sijaonaga hata mtu mmoja anafunga, itakuwaje? Funga ndugu, ni afya. Huwa nawaambia mwili unakula, unapokuwa umefunga, unaposikia njaa ile mwili unaanza kula kile chakula cha akiba ambacho Tumika ndio kinaleta kisukari. Mimi nawapenda wanene, lakini kuna wengine unene wao ni wa uzembe nini na nini, maana vyakula hayana pa kwenda kufanya kazi. Funga, sema amen. Juzi mchungaji mmoja ni mzee, vipi? Msikilize huyu nani, sio utaratibu, msikilize. Sasa nikaona wewe niambie anasemaje mimi nijipange. Sasa uliposema msikilize, alafu sijui anaongea nini. Takujibu hivyo hivyo. Sasa na mtu mmoja akasema huyu ana hekima sana huyu. Mimi leo nampinga baba. Akachukua hela akaweka huko, akachukua akaweka huko, akachukua huko akafanya hivi. Alafu akafanya hivi. Hiyo shilingi iko wapi? Shilingi iko wapi? Nipe jibu sasa hivi. Unajua wewe. Akamaliza. Wewe unajua. Sinijibu. Wewe unataka kunichangisha mafaili hapo. Unajua wewe. Sasa yule mtu mimi namwambia mchungaji alafu anielewe. Mimi nikilima shamba, nauli ya bajaji nitaandika, pembejeo nitaandika, madawa nitaandika, hela niliyokodi nitaandika, nikivuna na kata, inayobaki ndio natoa fungu la 10. Akasema sawa, uko sawa. Maana mjinga umjibu sana ujinga wake. Sawa. Hey, kumbe baba askofu uko sawa. Namwambia mchungaji anielewe. Maana yake yani hafungui mlango wa kuelekezwa. Wako watu wajuaji. Unajua nini? Au sisi hatujui. Sasa mbona nikasema si umeamua? Nikasema sasa na Mungu akupigie bili ya maji. Akasindano hapo. Alafu na nguvu alikupa na pumzi na yeye achukue vya kwako na wewe uchukue vya kwako, kuna kitu kinabaki. Toweni kwa moyo wa furaha. Sasa mzee akasema ndio nakwambia, la sivyo kula zote kazi ya Mungu itachanja mbuga, Mungu atabaki anaendelea. Kumbe umeungana na mchungaji, ila wewe umenipa mifano angalau naelewa. Sio mifano kama uelewe uelewi tu. Yaani vitu vingine mtu anapanga hivi, Mungu akakupigia bili wewe. Mwingine pension hii hapa nizungumzie hii, sitaki kupata matatizo. Aleta shukrani. Fungu la kwanza nilikuwa natolea kwenye mshahara. Wewe chunga. Kwa naongea na mmoja habudu hapa. Wewe mbona shida ziishi magonjwa nini? Kwenda kajumba chumba na sebule, japo amejitahidi ameweka kaselfu. Mama mmoja hivi alipata milioni 190. Maana fungu la 10 milioni 19. Alichofanya ni kutoa fungu la 10. Sijui laki ngapi kwa mchungaji, mchungaji fungu la 10. Peleka kaida hizo hizo. Ukijifanya mgumu kwa Mungu, nazungumzia fanya kwa furaha, iwe utoaji. Mungu ana jamani, somo hili ishie hapa. Toa. Siku ile nilikuwa nazungumzia hapa. Mwingine anasema mshahara wangu ni huu, take home ni hii. Natoa basic salary, natoa take home. Utajua wewe. Utajua wewe na Mungu wako. Utajua wewe. Sasa nilikopa nikajenga nyumba. Huo mkopo ulitolea fungu la 10. Nataka twende mahala pa kufanya kwa weledi mpaka mzee anatabasamu anasema hapo sawa. Alafu yeye anaachilia maradufu. Tulisoma katika Mithali, kuna atoaye lakini huongezewa, kuna azuiaye lakini huingia uhitaji. Haya ni machache kati ya mengi. Mmoja, mfurahie Mungu usinune. Lifurahie neno la Mungu lisiwe chukizo kwako. Mtumikie Mungu kwa furaha. Mwabudu Mungu kwa furaha. Nini kingine?
Lolote unalofanya, fanya kama kwa Bwana wala si kwa mwanadamu. Fanya kwa utukufu wa Mungu, fanya kwa ubora, kwa sababu kazi zako zitapimwa, usije ukapata hasara. Mwisho, fanya kwa bidii. Bidii ina tafsiri mbalimbali. Simama kwa miguu yako, twende tuombe, tuimbe kifupi, tujue namna ya kuingia, namna ya kuabudu, namna ya kumpendeza Mungu na katika mambo mengine mbalimbali. Naomba simama, naomba simama. Hili ni neno la Mungu wapendwa, lipo kwa ajili ya kujenga, usipate hasara tafadhali. Haleluya. Naomba rudie maneno haya, sema: E Mungu Baba, ninayo furaha, ninakushukuru kwa sababu maneno uliyoyasema katika maisha yangu yatatimia.
Ee Mungu Baba, ninayo furaha, ninakushukuru kwa sababu maneno uliyosema katika maisha yangu yatatimia.
Visima vilivyofukiwa, e Bwana, vifukuliwe na kutoa chemchemi.
Vilivyofukiwa, Ee Bwana, vifukuliwe na kutoa chemchemi.
Miti iliyokatwa ichipuke na kutoa matunda.
Miti iliyokatwa ichipuke na kutoa matunda.
Kile kilichoharibiwa kitengamane, kilichoibiwa kirejeshwe, kilicholiwa na palale na madumadu na nzige ukavirejeshe.
Kile kilichoharibika kilichoibiwa kirejeshwe, kilicholiwa na parare na madumadu na nzige ukairejeshe.
Mifupa wakati wa Ezekieli ilikuwa hai.
Mifupa wa Ezekieli ilikuwa hai.
Lazaro alikuwa amekufa na kunuka, alifufuka akawa hai.
Lazaro aliyekuwa amekufa na kunuka alifufuka akawa hai.
Lakini pia nijalie e Mungu kukuabudu kwa namna inavyostahili.
Lakini pia nijalie kukuabudu kwa namna inavyostahili.
Ninaomba unipe kukufurahia, moyo wangu usinune juu yako Baba.
Ninaomba unipe kukufurahia, moyo wangu usinune juu yako Baba.
Neno lako lisiwe kero kwangu, liwe kipaumbele, nilifurahie, nikutumikie kwa furaha, nikuabudu kwa utakatifu, kwa furaha.
Neno lako lisiwe kero kwangu, liwe kipaumbele, nilifurahie, nikutumikie kwa furaha, nikuabudu kwa utakatifu, kwa furaha.
Nashukuru Mungu, unijalie kila kitu ninachokifanya nikifanye kwa moyo kama kwako, wala si kwa mwanadamu, na nifanye kwa utukufu wako, kwa ubora, maana kazi zote nizifanyazo zitapimwa kwa moto, zisije zikateketea.
Nashukuru Mungu, unijalie kila kitu ninachokifanya nikifanye kwa moyo kama kwako, wala si kwa mwanadamu, na nifanye kwa utukufu wako, kwa ubora, maana kazi zote nizifanyazo zitapimwa kwa moto, zisije.
Nifanye kazi yako kwa bidii, neno lako na kuyafanya mapenzi yako kama ilivyoandikwa katika Zaburi 40 mstari wa 8, kuyafanya mapenzi yako e Mungu iwe furaha yangu.
Nifanye kazi yako kwa bidii, neno lako na kuyafanya mapenzi yako kama ilivyoandikwa katika Zaburi 40 mstari wa 8, kuyafanya mapenzi yako, Ee Mungu, iwe furaha yangu.
E Mwenyezi Mungu nisaidie, tuombe.
Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie.
Baba, neno hili umenipa, tujue namna ya kuingia na kutoka mbele zako. Umetukosea nini mpaka tukuchukie tunune juu yako?